Vipi? Tuna pole, usilie sasa, maana tunataka ushuhuda huu mtu mwingine aliyo nje ambaye anakuangalia kwa njia ya YouTube, kwa Facebook aweze kuelewa ulikuwa umepita njia ya kujifungua kivipi.
Nilikuwa nimebeba ujauzito. Baada ya kubeba ujauzito niliandikiwa kujifungua tarehe 16 mwezi wa 9. Baada ya tarehe hiyo ya kujifungua nilisubiria makadirio mpaka makadirio yakapitiliza mpaka nikajifungua nina miezi 10, mimba ina miezi 10.
Tuseme alipitiliza muda wa kujifungua. Mtu anabidi ajifungue na miezi 9. Sasa yeye akabidi aende mpaka miezi 10, na miezi 10 bado ulikuwa kujifungua ilikuwa bado. Ehe, ikawaje basi ulipofika miezi 10?
Baada ya kufika miezi 10 nikawa nasubiria, dalili nilikuwa nishaziona toka tarehe 12.
Tangia tarehe 12 ulishaziona. Ehe.
Baada ya kusubiria nikaendelea kukaa, watu wakawa wananipa moyo, vumilia utajifungua.
Ehe. Watu kawa wanakutia moyo kwamba vumilia utajifungua, na dalili umeshaziona, lakini mtoto atoki tumboni. Ehe, ikawaje sasa?
Nikakaa nyumbani, kuna mama fulani anaitwa Mama Agape akaniambia twende kanisani.
Mama Agape. Huyu Mama Agape yuko wapi? Yupo hayupo?
Na Mama Agape leo hajaja kanisani.
Hajaja mwenyewe huyu Mama Agape. Ehe.
Baada ya kunileta hapa Jumatano, nilipofika hapa nikawa kwenye maombi.
Ehe. Ehe.
Ulipofika wewe ukaniambia kwamba nimefungwa mkanda na nimefungwa kujifungua.
Alipofika huyo mtumishi akakwambia umefungwa mkanda. Sehemu gani mkanda? Maana mkanda tumboni.
Mkanda nilifungwa hapa tumboni.
Ehe, ikawaje sasa?
Baada ya hapo ukaanza kuniombea.
Ehe. Yaani anasema akawa amefungwa mkanda. Shetani wakawa amefunga mtoto wake asifanye nini? Asiweze kujifungua. Haleluya. Kama mpigie kwanza Yesu makofi. Ehe. Akawa amefungwa mkanda ili asijifungue. Baada ya hapo kikatokea kitu gani tena?
Baada ya hapo nikaombewa.
Ehe.
Baada ya kuombewa, mchungaji ukanipa siku 3 ya kujifungua.
Mchungaji akampa siku 3 za kujifungua. Ehe.
Ni kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa.
Ehe. Mpigie Yesu. Yaani mchungaji akampa siku 3 inabidi ajifungue. Ikawaje sasa baada ya siku 3?
Na kweli baada ya siku 3 nikaja tena siku ya Ijumaa jioni, na baada ya kurudi nyumbani usiku saa 9 nikashikwa na uchungu.
Ehe. Ehe. Saa tisa ukashikwa uchungu. Na mchungaji alikwambia utazaa mtoto gani?
Baby boy.
Baby boy. Hallelujah. Ndio amempata kabisa baby boy.
Ndio.
Ehe.
Nilienda hospitali na nikajifungua salama bila matatizo.
Ehe. Akaenda hospitalini akajifungua salama bila matatizo. Hallelujah. Pigia tena Yesu makofi sana. Yesu yupo msakuza anatenda. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unamtaka nani kama sio huyu Yesu tu Mgalilaya? Hallelujah. Ehe, baada ya kwenda hospitalini ukajifungua, kikatokea nini?
Nikajifungua na nikarudishwa nyumbani siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa ukajifungua salama na ukarudishwa nyumbani. Ehe.
Siku ya Jumamosi na Jumapili nikaendelea kukaa nyumbani. Baada ya kukaa nyumbani, maziwa yalikuwa yanatoka vizuri tu, lakini baada ya siku 5 ilipofika maziwa yakakauka.
Mbaya hiyo tena. Ehe. Yaani ukatoka hospitalini maziwa yanatoka, si ndio? Kabisa, na mtoto ananyonya.
Ndio.
Baada ya kufika nyumbani, baada ya ongezeke, au ulikuwa huli labda?
Nakula, nilikuwa nakunywa vizuri na nakula vizuri.
Ulikuwa unakula nini labda?
Nakunywa uji, nakunywa supu na chakula.
Ulikuwa unakunywa uji, unakunywa na supu.
Supu
Haleluya. Piga Yesu makofi. Yaani anasema alikuwa anakunywa uji na supu na ndizi, lakini maziwa baada ya siku ya 4 yakakata.
kauka.
Ikawaje sasa yalipokata? Maana mtoto anyonyi sasa. Ehe.
Nikavumilia mpaka siku ya 5 nikaona maziwa bado hayatoki.
Tuseme ukavumilia mpaka baada ya siku ya 5 mtoto anyonyi hapo. Ehe.
Baada tulipovumilia usiku tukaja kwako kwa baba mchungaji na ukaniombea, maziwa yakaanza kutoka.
Wow, piga Yesu makofi. Yaani mchungaji anaomba maziwa yanatoka tu. Amen. Ehe, akakuombea maziwa kaanza kumwagika mpaka sasa hivi yanatoka.
Kutoka. Ndio.
Au waoneshe watu, maana watu wanasema wanaongopea. Haleluya. Piga Yesu makofi. Amen. Kama sinema vile. Amen. Sema huyo ndio Bwana.
Ndio Bwana Mungu wetu ni mkuu. Amen. Mungu wa Betheli. Haleluya. Haleluya. Bado yuko kazini. Amen. Yupo kazini anatenda. Bado zamu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia hapo mtoto ananyonya.
Ndiyo, hana shida yoyote.
Hana shida kabisa. Huyo mtoto ndio huyu.
Ndiyo, ndo huyo hapo
Ndio huyu hapa. Haleluya. Mshike vizuri mtoto maana bado mdogo sana. Imani ya kutindikiwa. Ehe. Mtoto huyo. Mume wako yuko wapi?
kaenda kazini.
Kaenda kazini. Maana kila kitu kiko safi. Na kazini kaenda. Siku ile alikuja usiku. Haleluya. Mungu aendelee kukutetea na kutetea na mwanao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mama Makone, ana story ndefu sana. Kaka yake akakuwa anaitwa nani?
Mandondo
Yaani kaka yake ni Mandondo. Mandondo shughuli yake ni kazi gani hapa?
mganga.
Yaani ni mganga. Haleluya. Maana kaenda kwa kaka yake, unamsaidie mtu ambaye anasikia. Kuna mtu anahangaika kwa waganga, anahangaika makaburini, anahangaika lakini wewe umehangaika vyote vimeshindikana, ila kwa Yesu imekuwa. Jaribu kuwaelezea watu. Kuna watu wengine wako hapa lakini wanaenda, ehe. Waambie kwa Yesu kwa ehe.
Mimi nawashauri wote kwamba kwa waganga hakuna chochote, kwa waganga tunapoteza pesa, kwa waganga.
Haleluya. Yaani mwenyewe huyu alikuwa anachezea kilinge. Haleluya. Sasa kaja kumleta maombi mtoto kajifungua akasema, wewe unatuchezea, ngoja tutakuonesha. Wakachukua maziwa. Haya sasa umnyonyeshe, sijui utamnyonyesha nini huyu mtoto wako. Na huko ulikwenda swali si kaka najua. Ndio mtaalamu wa msakuzi hapa. Haleluya. Nikamwambia, mimi walinikuta nakula pale niko nacheka tu. Alafu nikamwambia, mbona huu mchezo mdogo tu. Mahali wanapopita na sisi tunapishana tu kidogo. Haleluya. Tukawaambia achieni mazao ya mtoto, mtoto aendelee kuburudika, na sasa hivi mtoto ni mzima. Amen. Mungu akubariki. Amen. Kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Amen. Inatosha. Mungu akubariki. Wataendelea kukuombea. Hawa ni ndugu zako katika Kristo Yesu. Amen. Usihofu. Yaani yoyote atakayekuja na uchawi mwaka huu ataondoka yeye, alafu wewe upo.